Asanteni kwa msaada wenu. Ila kaeni mkijua wahenga walisema mke wa mtu sumu.
Mama, unamaanisha nini kusema hivi?
Mtanielewa tu muda ukifika. Nyie naomba muondoke hapa kabla makubwa hayajawakuta.
Rafiki yangu.
Nikiwa naongea mnasimama.
Rafiki yangu, tuondoke, wema wetu umetuponza.
Ni kweli brother, wema wetu umetuponza. Tuondoke. Hadi kweli rafiki yangu, wema wetu umetuponza.
Asanteni kwa msaada wenu watu wazee.
Tutawaponza sana.
Haya wadogo zetu.
Asanteni Karibuni.
Haya.
Jefta, Kevin, nendeni ndani.
Na Sawa bibi.
Naongea na wewe mwanamke.
Mama, shikamoo.
Mama, shikamoo.
Mama, mbona unalia? Dogo, shika fungu nikute ndani.
Sawa bro.
Mama, kuna nini kinaendelea?
Yaani mimi huyu mke wako naona amenichoka hapa nyumbani kwake. Analeta wanaume ndani na mkanya ananitishia kunifukuza. Mimi bora niondoke tu bwana.
Mama, tulia.
Hamna
Mke wangu, anachokizungumza mama kina usahihi ndani yake?
Mwanangu, sio kweli. Nilikuwa nimeenda sokoni. Ghafla tu nikadondoka njiani kuna
Kaa kimya, napozungumza na mamangu kaa kimya. Tangulia ndani ukuta. Mama. Yaani mama kuondoka yeye ni bora kaondoka yeye. Mama, nisubiri hapa hapa. Wacha ningie ndani atanieleza.
Hey. Ah, mimi ndo mama mkwe.
Kevin.
Mjomba.
Jefta.
Mjomba. Mjomba.
Mjomba.
Jefta, Kevin.
Shikamoo mjomba.
Marhaba, marhaba.
Mjomba. Jambo.
Habari za hapa?
Nzuri mjomba.
Lakini sio nzuri mjomba.
Sio nzuri kivipi?
Mama anaumwa afu tukimwambia bibi amjali, bibi anamtesa mama, tukawa tunaomba mjomba utusaidie.
Kweli mjomba, bibi alisema tusimwambie mtu yoyote. Na akijua kama tumekwambia atatuadhibu mjomba.
Sawa, nitamsaidia. Baba yenu yupo?
Ndio.
Amenipigia simu amedai ana mazungumzo na mimi.
Wamo wote ndani mjomba.
Sawa, ngoja nikaonane nao. Odi humu ndani.
Karibu bwana shemeji.
Ndio bwana shemeji.
Ah, nakusubiri sana ndugu yangu.
Bali. Marhaba, jambo. Bwana shemeji.
Oh, niambie shemeji.
Sawa, za uzima.
Salama, tuko kwema kabisa.
Kwema sana.
Hawajambo huko nyumbani?
Hawajambo.
Karibu bwana shemeji, karibu kae.
Asante sana. Mama, shikamoo.
Marahaba, jambo.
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 Samahani sana bwana shemeji.
Ah, shemeji, hata bila samahani, mimi ni wajibu wangu kuitikia wito wako.
Najua nimekukatisha mishemishe zako, shughuli za hapa na pale. Ila hatimaye umefika salama, jambo la kumshukuru Mungu pia.
Ndio bwana shemeji.
Bwana Shem bana, nimekuita hapa nyumbani kwa sababu kuna mambo mengi yanaendelea sana kwenye familia yangu hii.
Kwani shida gani shemeji inakusumbua?
Bwana Shem, ni kuhusiana na huyo dada yako. Amebadilika sana. Ni tofauti na ilivyokuwa mwanzo. Yaani imefikia hatua mke wangu anamtamkia mpaka mamangu kwamba atoke humu ndani. Bwana shemeji, nimefikiria sana lakini nimeshindwa kutumia hasira kuweza kuchukua kitu cha hapa na pale, na ndio maana nimeamua kupigia simu wewe ili uweze kufika hapa.
Dada,
Be.
kinachozungumzwa hapa ni ukweli? Dada, nazungumza na wewe.
Kaka, naomba unisamehe. Mama, mume wangu naomba unisamehe. Kaka, naomba unisamehe, sitarudia tena.
Dadangu, unachomfanyia huyu sio sahihi. Huyu ni mama yako. Hata kama hajakuzaa ni mama mume wako. Asingelikuwa yeye, leo hii mmeo usingelikuwa naye. Jaribu kumheshimu. Ni mama yako huyu. Dada, tumebakia watu wawili tu. Hii ndio familia yetu hii. Jaribu kuheshimu. Mama, shemeji.
Be.
Naam bwana shemeji.
Nichukue nafasi hii kumwombea dada yangu msamaha. Ni mwanadamu. Mwanadamu yeyote anakosea.
Mpeni nafasi moja tu, huenda dadangu akajirekebisha. Msameheni.
Mwanangu Sanjay, nakuomba umpe nafasi ya pili, huenda akabadilika.
Naam mama. Bwana shemeji. Mama. Unajua nilipokuwa nimefikia ni mbali sana mamangu. Shemeji yangu. Huyu ni mke wangu, huyu ni mke wangu mimi. Amenikosea sawa, amekiri makosa yake. Sina budi kumsamehe, ni mke wangu. Kwa niaba yako, kwa niaba pia ya mama yangu mzazi. Mama, nimemsamehe mke wangu. Bwana shemeji, nimemsamehe mke wangu.
Ndiyo. Dadangu, naomba jirekebishe dadangu.
Haya nayo yameshaisha. Kwa vile mshamsamehe ameisha. Mimi ngoja niwahi kwenye vikoba. Mwanangu, ngoja mimi niwahi kwenye kikundi.
Ndiyo mama. Haya mama, ukiwa utanikuta, ukikawia hutonikuta.
Haya sasa mwanangu.
Haya mama.
Haya. Mwanangu haya.
Haya mama. Nashukuru nao limeisha. Pia nashukuru sana kwa uwepo wako hapa. Bwana shemeji, nikiangalia hapa muda umeniacha sana.
Ndiyo shemeji.
Acha nielekee kazini kwanza.
Ah, shemeji, mimi mwenyewe nina majukumu ambayo naenda kuyafanya, hivyo itapendeza tukiongozana.
Ah, bwana shemeji, ushaanza mambo yako tayari. Tambua kwamba umefika hapa ujala. Unatakiwa ubaki hapa ule kwanza, afu ndo uende baadaye. Hapa ni nyumbani, jisikie uko nyumbani bwana shemeji.
Sawa shemeji.
Dadako yupo hapa, mtapiga piga story nini.
Sawa.
Haya bwana shemeji, ngoja mimi naweza nikaelekea job.
Haya shemeji, nikutakie kazi njema.
Haya sawa. Haya mke wangu. Mimi naondoka mke wangu.
Aya. Kazi njema eh?
Haya mke wangu.
Aya.
Sawa dadangu, hili limeisha, lakini dadangu, kuna kitu ambacho unanificha. Dada, tambua hauna ndugu mwingine.
Be.
Unaponificha mimi, nani utamwambia?
Kaka, mbona sikuelewi?
Dada, nakuona haupo sawa. Nahisi huyu mama ndani humu anakunyanyasa. Dada, kwa nini unifiche? Hadi watoto ndo wananifikishia taarifa. Dada, tupo wawili tu. Niweke wazi mimi kaka yako.
Kaka, unajua mimi niliogopa kukuambia. Ukweli ni kwamba huyu mama ananinyanyasa sana. Yaani nilishindwa hata sijui nikwambieje, niliogopa kukuambia kaka, maana ningekuambia usingeweza kuniamini.
Dadangu, ukiona amekushinda, rudi nyumbani.
Ndio kaka.
Tumebakia wawili tu. Dada, sihitaji nione ukinyanyasika. Nyumbani hujaua. Beba vilivyo vyako, njoo nyumbani. Kuna nafasi yako. Sawa dadangu?